Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Habari yako?
Safi. Shikamoo.
Ah, marhaba. Lakini Hidaya, bila kupepesa macho, Waswahili wanasema kusumbua mahakama. Dhamira haswa ilonileta hapa nyumbani kwenu na kuomba rudi nyumbani, mke wangu, rudi nyumbani kwako. Nakiri ama hakika kabisa nilikukosea, na naomba nikuahidi pindi tu utakaporudi nyumbani kwako, jukumu la kukulinda, kukuheshimu, kukupa haki stahiki litakuwa ni langu. Nitakuheshimu. Kumbuka na kuhitaji bado, Hidaya.
Sabaya, mimi sina tatizo. Unapaswa ukumbuke umeniacha kwa taraka tatu. Bila ya kujali na kuheshimu daraja la kukuita mume. Uligawa tenda kwa wakandarasi wa kila sekta. Ulifanya daraja hilo liwe imara. Mbaya zaidi, uligawa tenda kwa wakandarasi wa kila sekta na kulifanya daraja hilo liwe imara. Licha ya wanandugu walichanga michango na kuipamba ndoa yetu kwa nyimbo za mapambio. Hivyo basi, unapaswa utafute taratibu sahihi na kulijenga daraja hilo.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, karibu.
Asante pia kwa kunisikiliza.
Sawa.
Iko wapi sasa mkwe wangu? Nilikwambia tangu mwanzo, mke nakupa mnaoleana katika udugu. Umeoa binamu yako. Maana ilani nilimwambia dada yangu Nyasobo, wewe mpwangu, wanapeana hawa mtu na binamu yake, tutakuja kugombana. Lakini upuzi mmeufanya nyinyi, mimi na dada yangu udugu uko pale pale. Leo unakuja kubembeleza kwangu binti yangu tena talaka tatu. Kwa dini ipi? Dini ya Kiislamu hairuhusu. Ndio imefikia ukomo baba. Umenielewa vizuri? Mmegombana, talaka ya kwanza umeleta, Kaleta mwanangu, umemwacha. Tukasuluhisha hapa na wazee wenzangu, tukamruhusu binti yetu aende mbilini. Mmefanya magomvi, umempa tena talaka ya pili, amerudi tena kwangu, ina mashahidi vile vile. Tumefanya mazungumzo, karudi tena kwako. Talaka ya tatu ndio ya ukomo. Leo nasema baba, nimekuja na mama, nataka nilegee mke wangu. Sheria ya dini hairuhusu talaka tatu, maana imefikia ukomo mpaka binti yetu akaolewe sehemu nyingine na mume mwingine, aachike kule tena kwa hiari yake, kisha ndio atakuja kuoa wewe. Lakini sheria ya dini hairuhusu.
Mama mkwe, niombee basi kwa mzee hapo.
Mbili inaruhusu, unaweza ukalegea kama ulivyolegea ukaenda naye, lakini hii ya tatu hairuhusu. Na sisi ni Waislamu na wewe ni Muislamu, ndio maana nikakuozesha, na ulioa ni binamu yako. Wewe mkwea mtu kweli, unakaa miaka mizima hata msaada hakuna. Leo koti moja tu nasaidiwa na watu wengine, miaka chungu nzima unaishi huko, si ulikuwa unaishi Ulaya eh? Leo unakuja umempa talaka tena tatu, eti baba, mimi nimekuja nibembelezee mke wangu, mimi nampenda sana. Shetani, acha mambo yako ya kipuzi, sikubaliani na wewe. Na wewe mwanangu, huwezi kwenda huko, ni marufuku.
Mjukuu wangu, hii ndoa ya pili, usitudhalilishe. Huu ukoo wa masharifu. Umeolewa ndoa ya kwanza, baada ya kuolewa umeenda kuota jua limechomoza, lilipofika saa 4 jua limekolea, umetoka umeenda kukaa kwenye kivuli, umerudi nyumbani. Uende ukamheshimu mumeo, uheshimu wazazi wake. Habari ya kudhalilishana sio vizuri. Mimi bibi yako tangu nimeolewa mpaka babu yako amekufa, mama yako mzazi mpaka leo baba yako anaye. Ukamheshimu mumeo, usitudhalilishe. Mimi ninachokwambia, ukirudi safari hii nyumbani kwangu ukae, ninakufukuza. Nimechoka kunidhalilisha.
Mwanangu, zingatia anayokuambia bibi yako, ukamheshimu mume wako, tena umsikilize. Na kingine, nyinyi wasichana wa siku hizi, ndoa nyingi zinaharibika kwa ajili ya simu za wanaume. Kwa hiyo mwanangu, simu ya mume wako ione kama ukoma. Umenielewa mwanangu? Sio mume wako anarudi kazini, ameweka pale simu, anaenda kuoga, wewe unachukua unakagua. Mwanangu, simu ya mwanaume bomu, tena bomu la nyuklia. Ukikagua tu kitakachokutokea, maini, figo, bandama, pu, kila kitu nyanga nyanga, na ndoa yako ndo basi. Kwa hiyo ninachokuambia mwanangu, kamsikilize mume wako, anachokuambia hiki fanya, msikilize, hiki usifanye, msikilize umuelewe. Umenielewa mwanangu? Usituzalilishe kwa mara ya pili.
Kwa hiyo mwanangu, usituzalilishe. Nenda kamsikilize mumeo anachokwambia, hiki ufanye, hiki usifanye, msikilize. Unielewa mwanangu?
Mwanangu, wallahi wabillahi, wakati enzi zetu sisi tulikuwa tusoma, ilikuwa hesabu kama hizi zilikuwa hazitushindi hizi. Au wewe unaishia njiani tu kule babani ufiki shuleni? Eh? Ah! Au nikupeleke madarasa wewe? Nikutoe shule? Kwa hali hii bwana nikupeleke madarasa au madarasa mengine kwa? Leo ndo umeandika wapi? Hapa.
Odi.
Mwanangu. Huyo mgeni kamwambie sipo. Umesikia mwanangu? Acha.
Odi.
Karibu.
Marhaba. Nina shida na baba yako.
Mimi mwenyewe sijamkuta. Ndo kwanza narudi shule. Ila subiri kwanza.
Kaa mwanangu. Eh?
Baba, umesema nikamwambie umeenda wapi?
Wewe hauna akili, pumbavu. Ndio maana hata shule unaandika madudu wewe.
Mimi pumbavu?
Sasa unakuwa una akili?
Sasa naenda kumwambia.
Subiri mwanangu. Leo Jumatano, Jumamosi naenda kutafutia zawadi ya kuendea shule, unaenda kuwalingishia wanafunzi wenzio. Kamwambie baba kasema hayupo, ukamwambie kama nilivyokuambia. Umesikia mwanangu? Zawadi yako ipo. Sawa mwanangu eh?
Sawa.
Haya.
Baba ameniambia niseme hayupo.
Eh? Ila mwambie baba yako akija, mwambie kabisa Sabaya alikuja. Sawa?
Haya, sawa.
Hivyo wewe
Unaniumiza.
una akili wewe? Si nilikwambia kwamba mwambie kwamba hayupo hapa. Una akili sawa sawa?
Sasa nakupa 1000 hii. Ukinunua muogo, sambusa, vitumbua ama biskuti, shauri lako. Hapa nyumbani leo mimi nitarudi jioni. Umenisikia?
Karibu.
Mwanzo nilikuwa sijakuelewa. Ulisema baba yako amekwambia useme nini?
Kwanza ushachelewa. Na ameniambia hapa hapakaliki. Tena amepita njia hiyo. Hata dama za viatu hazijafutika.